Nimekupa mamlaka na hivi vyote nimeviumba ili uvipatie nini? Majina. Basi akavipatia majina. Akarudi akaona ya kwamba huyu mtu ako peke yake na sasa ako na upweke, na ni lazima tumuumbie mtu anayefanana naye. Ndiposa akampa usingizi mpendo. Sasa hawa manabii wanaokuja, na Biblia inatuambia ndio hawa wanaotuambia ya kwamba wanataka kusajiliwa. Si kana kwamba haya mambo hayafanyiki, si kana kwamba hizo vituko hazipo. Hizo vituko zipo, lakini vya kishetani. Mpendo wangu, lazima ujichunguze, ujue kujiamulia. Usipojua kujiamulia mambo kama Mkristo mpendwa, utafundishwa mafundisho mengine ya kupotosha kama haya sasa tunayoyaona yakija Kenya kwetu, tunayoyaona yakiletwa na wazungu, tunayoyaona yakiletwa na hawa watu ambao wamejiweza. Wamefanya Africa is a dumping place ya mambo zao. Ndiposa nakuambia mpendwa, ujihadhari sana, ujihadhari sana na mafundisho mengine ambayo ni ya kupotosha, mafundisho ambayo siyo ya Biblia. Maana hii ya kusema mume amuoe mume si ya Biblia, mke amuoe mke si ya Biblia, hiyo ni ya kishetani. Ndiposa umeambiwa mti mzuri utatoa matunda mazuri, na ukweli wa mambo ni huu. Mafundisho ya Biblia yamegeuza watu wengi. Kama sio Biblia, mwanadamu ni mnyama. Mpendwa, mwanadamu ni mnyama. Mwanadamu ana hasira, mwanadamu ana uamuzi mwingine wa kuamua vitu ambavyo vinaweza kuchoma nchi. Lakini tunaposikia ya kwamba panaye mmoja ambaye ni mtuliza bahari, ambaye yeye akiinua mkono wake baharini, bahari inatulia hata kama imechafuka kiasi gani. Mpendo wangu, mafunzo nayo tunayowafundisha hapa ni mafunzo ya kukupeleka mbinguni, wala sio mafunzo ya kukuondoa katika utakatifu wa Bwana. Biblia imesema wazi ya kwamba utawajua kwa matendo yao, utawajua kwa matendo yao. Utanijua mimi ndugu yako mhubiri mwenzako wako hapa kwa matendo yangu. Utasikia habari zangu kijijini, utasikia habari zangu manyumbani, utasikia habari zangu kwangu, utapitia habari zangu kwa watoto wangu. Na ndivyo nakuuliza kila mara, wewe unajitambua? Kwa hivyo mpendwa, usiwe mtu wa kubebwa na upepo. Kuna mafundisho yamekuja duniani ambayo ni ya kupotosha. Mpendwa, chunga usije ukapeperushwa nayo. Weka msingi wako imara kwa ule mwamba, naye mwamba ni Yesu, ili wakati pepo unakuja, upepo unakuja, usikakuangushe. Yaani unatokea mwingine anasema hapa mimi ndio Yesu. Hata kuna wengine sasa wamefanya neno la Mungu kuwa kama tambara mbovu. Kuna wengine wamefanya neno la Mungu kuwa kana kwamba ni furaha kwao kutenda mambo ambayo ni ya kuwadanganya watu na kuwatapeli watu. Mtu utajiitaje Yesu? Mpaka wengine wanasema ati nilienda mbinguni, kuna magari mbinguni. Ndiyo, kuna magari ya moto yaliyombeba Elisha ama Elija kwenda mbinguni, ndiyo kunayo, lakini hutaniambia mpendwa ate kuna wewe ulifika mbinguni na ukaketi na Mungu akakwambia rudi duniani. Sawa, kuna ushuhuda kama huo, lakini nataka ujiulize, huyu anayesema ni huyu amezaliwa na mama hapa na mwanaume hapa, ana wazazi wake hapa Kenya. Mtu anajiita fulani, yeye ndiye sijui nani. Mpendwa wangu, nataka nikuambie wazi wazi wazi, Biblia imesema ukweli kabisa hapa, ujihadhari, ujihadhari na mafundisho ambayo ya ukupotosha. Tumesema vijana wetu, mjihadhari na mafundisho kama haya. Kijana wewe ni mzuri, kijana wewe ni handsome, msichana wewe ni mrembo. Wewe tafuta kijana akuoe, tafuta mwanaume akuoe kulingana na maadili ya Biblia. Kijana, tafuta msichana umuoe, maana Yesu Mungu alisema ya kwamba nimewaumba nyinyi sasa mujaze dunia. Na akamwapia Abrahamu akamwambia ya kwamba uzao wenu utakuwa kama nyota za angani na mchanga baharini. Sasa basi, utakapomwoa huyu mwanaume wewe utazaa nini? Utakapomwoa huyu mama watoto watapatikana wapi? Hamuoni ya kwamba wapendwa, tunaelekezwa katika mambo ambayo yanaleta giza katika nchi yetu, yanaleta giza katika maisha yetu, yanaleta giza katika familia zetu. Ndiposa nakuambia mpendwa, chunguza kanisa gani unaingia, chunguza mafundisho gani unaingia. Na mimi husema na si lazima, imani ya hawa watu ni gani? Hiyo kanisa unaenda, imani ya mitume ni gani? Wanaabudu nani? Wewe unaweza kufikiria unaabudu Mungu, Kumbe unaabudu Yesu mwingine. Kuna vijana huwa wananipendeza sana, wanasema huwa wananifurahisha sana, na mimi hupenda kucheza na wao na kuongea na wao. Hakuna mtu mimi nabagua hapa, I'm not as special than them. Hata mimi pengine nilikuwa mbaya kualiko. Kwa hivyo na wao mahali wako pia ni kipindi chao, maana Biblia imesema kila jambo lina wakati wake. Huyo kijana mwenye ana rasta anakula vitu vyake, usijali, muongeleshe, ongea na yeye, maana kuna Mungu wake anaamini, anaitwa Jah. Sasa yule Mungu wake Jah, kaa na yeye umuulize huyu Mungu Jah ni nani, akupe mfafanuzi wa Mungu wake Jah, na wewe umpatie ufafanuzi na wa Mungu wako ambaye ni muumba wa mbingu na nchi, yule ambaye unakiri kila Sunday ama kila Jumapili. Kwa hiyo mpendwa, tujihadhari na mafundisho ambayo ni ya kutupotosha. Hata sisi watumishi wa Bwana tusiwe tukiingia katika manyumba hivi hivi, ate bora huyo ni mtu hata hujamjua, hujamuelewa. Kama vile nimekaa na mwenzangu hapa hii miezi miwili, nimemuelewa, ananihubiria kwa mtandao, ananihubiria kwa WhatsApp, yani nimemuelewa huyu anahubiri Mungu. Lakini sasa yule mwingine humjui, unaalikwa, unaingia kwa mtego. Mwisho wa maneno unajikuta umeingia hatarini, unakuta umepeana familia yako. Na siku hizi ukiangalia katika mitandao, wachungaji wengi wamekuwa wakipeana washirika wao kwa ushirikina ili wajipatie utajiri. Kwa hivyo ni wewe mwenzangu, ni wewe ndugu, ni wewe dada, ni wewe Mkristo mwenzangu, kupima Ukristo wako, kuangalia mienendo ya kanisa lako, kuangalia mwenendo wa mchungaji wako, kuangalia mwenendo wa viongozi wanaokufundisha neno la Mungu. Wanakufundisha tofauti na Biblia, unasema hey, huyo ndiye Mungu wangu, kumbe umepotoshwa. Unaanza kuabudu miungu ambayo ni miungu ile Mungu alikataa katika sheria zake. Mpendwa, tunapokuja hapa tunakupenda. Unapoamka kwenda kanisani asubuhi siku ya leo, unapokwenda kuabudu Mungu leo, enda ukijua ya kwamba ujihadhari sana na manabii wa uongo. Kuna wengi watakuja, watajifanya ni watu wazuri sana, watajifanya wameokoka, kumbe ni mtego, kumbe ni mtego. Muamini huyu Mungu ambaye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Muamini huyu Yesu ambaye alikufa msalabani kwa sababu yako. Muamini yule ambaye amekuwekea Roho Mtakatifu wa kuweza kukutofautishia mema na mabaya. Huyo ndiye tunayemwabudu. Lakini usije ukasikia ya kwamba kuna Mungu. Nisikia mtumishi wa Mungu watu wakisema kuna Mungu Bungoma, na hiyo Bungoma imekuwa mpendwa, hapo ndipo Yesu anatokea, kwa sababu kulikuwa na mwingine hapa Kawangware anaitwa Sijui Sambode, ati alienda kwa Yesu akarudi. Na hata nimewahi hudhuria kanisa, it was 1987, nilienda nikaona vile anafanya, anapiga watu, anawaangusha chini, nikajua hapa mimi sitakaa. Nikasikia tena mwingine, kuna mwingine sijui Jehova sijui Wanyonyi. Sasa tumesikia kuna Yesu Maria. Wapendwa, imesema wazi ya kwamba atakapokuja kila jicho litamuona, na pengine wakati ikitimia. Yesu ni mmoja aliyezaliwa na Roho Mtakatifu, na ndio maana tunakuambia tunamwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee. Hakuna Yesu mwingine atakayetokea Kisii, atakayetokea Kakamega, atakayetokea Bungoma ama atokee Kerarapon ate Yesu amepatikana pale. Hiyo ni kuhadaa watu. Tuache kuhadahana wapendwa, tuache kupotoshana. Yesu ni yule yule mmoja na hakuna mwingine, na atakapokuja hakuna jicho wala kila mtu atamuona. Kwa hivyo wapendwa, ujihadhari. Neno lingine limetuambia ya kwamba ati ya kwamba sio wote wasemao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa Mungu. Amesema hivyo, si wote. Kwa hivyo wewe unataka nikuambia ya kwamba Kristo Yesu huyu mwana wa Mungu, huyu ambaye alikuja kwa sababu ya kuokoa ulimwengu, Mungu pamoja nasi, akupatie uwezo wa kutambua, akupatie nguvu, akutumie kabisa, na aweze kukufungua macho mara nyingine uweze kuona vizuri ya kwamba je, mafundisho haya tunafundishwa ni mafundisho aina gani, uweze kutambua. Ndio, kuna watu tunawaona wanafungua kanisa leo, unakuta amepata utajiri, ameanza sasa sio kuhubiri, ameanza kujisema yeye, ameanza kuoa na kuoa, yani anafukuza huyu leo, anaoa kesho. Je, Biblia inasemaje? Yule ambaye anafaa kuwa kiongozi anastahili kuwa namna gani? Sasa manabii kama hao mnawaona nyinyi wenyewe, mnatambua huyu amefukuza bibi, ndiye huyu, huyu alifukuza bwana. Mbona ufukuze bwana uje kuniambia wewe ni mchungaji wangu? Je, utafundisha wamama wale wanaokuja kanisani nini? Utafundisha wale wazee wanaokuja kanisani nini? Kwa sababu yule mtu ambaye anavumilia na familia yake, mtu anayevumilia mke wake, mtu anayevumilia bwana yake, vile Biblia imesema, maana utakapomwacha mumeo na kwenda kuolewa tena, tayari umezini. Unapoacha mke wako unaenda kuolewa tena, tayari umezini. Sasa hawa ndio wale manabii tunaambiwa ya kwamba wamevalia ngozi ya kondoo, lakini ndani mwao ni washerati, ndani mwao ni wauaji, ndani mwao ni watu ambao hawaeleweki. Na ndio umeambiwa wewe uliye na macho ya kiroho uweze kuona ya kwamba mtini huu mti matunda yake iko namna gani? Mti wa huu huyu mwanaume anayetuhubiria hapa, familia yake iko namna gani? Ama amefukuza huyu, ameoa huyu, ameleta yule, akafukuza huyu, na kanisani hapa baada ya kuna wengine wala anaongoza. Huyo ni mbwa mwitu ambaye amejivalia ngozi ya kondoo, anasema yeye ni mtumishi, lakini ni mbwa mwitu. Ujihadhari. Utamkuta mama mchungaji kabisa, mwanamke mzuri sana, mrembo, amefukuza wanaume, amewaoa. Siku hizi wanaume wanaolewa, amewaoa akiwafukuza, na hata sasa yule ako naye driver na bodyguard bado wote ni wake, anawachanganya bila kufahamiana. Alafu huyo ndiye unaona kiongozi na mfalme katika kanisa lako, na kumbe umebeba msherati, Queen wa Sheba ama yule anaitwa Ahabu na mkewe. Yaani tabia za mtu mpendwa zimekuwa hazieti matunda mazuri, hazizai matunda. Wamama wanakosana usiku na mchana. Kanisa limejaa madivosi, kanisa limejaa waongo, kanisa limejaa washerati. Mpendwa, ujihadhari. Nimekutahadharisha leo, sio wote wasemao Bwana Bwana watakaorithi ufalme wa Mungu. Na hapo imesema ya kwamba atakuja kuwaambia siwajui. Angalia sana mpendwa, usije ukaambiwa hujulikani. Jihadhari sana mpendwa wangu, usije ukaambiwa hujulikani. Hata hiyo kazi umefanya miaka yote, ufananishwe na Musa unaposoma kitabu cha Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, ya kwamba Musa akaambiwa twende katika mlima wa Moabu, akapanda juu. Alipoingia pale juu akaambiwa pale ndipo naridhisha watu wangu, lakini wewe hautaridhi. Na kuomba sana mpendwa, usiishi kanisani bila kutambua vipawa vya watu na kazi za watu. Tambua matendo ya watumishi wako, tambua matendo yako hata we mwenyewe. Sije ukaishi kanisani kumbe unajiita Mkristo na Ukristo wako uko mbali sana. Tasema mchungaji amesema, nimesema ya kwamba ujihadhari na manabii wa uongo. Watakuambia Yesu ako Kawangware, Yesu ako Bungoma, Yesu ako Kisii, Yesu ako Kirapa. Hapana, Biblia imeandika wazi ya kwamba mtakaposikia mambo kama hayo, mjue ya kwamba siku za mwisho ziko karibu na kurudi kwa mwana wa Mungu ziko karibu ama zimekaribia. Na hakutuficha akasema kila jicho litamuona, lakini kwa sasa imetuthibitishia ya kwamba hakuna ajuaye saa wala wakati wa kuja, hata Yesu mwenyewe. Sasa basi, wewe mbona unatetemeshwa na mambo kidogo? Wewe unatetemeshwa na mambo kidogo sana. Hata Yesu ako Kawangware, Yesu ako Bungoma, Yesu ndiye huyu. Sasa mumetuletea mafundisho ya kutupotosha. Ate mimi nioe mwanaume mwenzangu mchungaji, tukemee kabisa wapendwa, tukemee kabisa, tukatae. Kenya yetu haitakuwa ya washerati na ya kutenda mazingaumbwe. Hata kama hizo vitu ziko kwa mitandao zinaonekana, sisi kazi yetu ni kuomba, sisi kazi yetu ni kukemea, sisi kazi yetu ni kurekebisha ya kwamba kijana, tafuta msichana uoe, msichana tafuta kijana akuoe, ili familia iendelee. Maana mimi nilioa, nina watoto, natarajia vijana wangu Wameoa, walete watoto na watoto wa watoto wangu, yaani waoe hivyo. Lakini tunafundisha mafundisho gani? Mafundisho gani kama hatuwezi, kama sio ya kupotosha, kama sio unabii wa uongo? Pesa zimetawala nchi yetu, pesa zimetawala mahakama, pesa zimetawala kwa polisi, pesa zimetawala kila mahali, pesa zimetawala. Ili tufundishe mafundisho ambayo sio ya mbinguni, tufundishe mafundisho ambayo sio ya kurekebisha watoto wetu, tuwaambie ya kwamba acha dhambi. Kuna mtu aliniambia nikimalizia ya kwamba ate mtumishi wa Mungu, mahubiri yako ni makali sana. Nikamwambia ehe, kivipi? Natakiwa uhubiri mahubiri ya kubembeleza ili utuambie tukupee sadaka. Niliwaambia mimi sadaka zako na zikae, na hata nitarudia, sadaka yako na ikae. Kama unataka nikuja hapa nikwambie usherati ni mzuri, nikwambie pombe ni mzuri, nikwambie mke wa mtu ni halali kumchukua, nikwambie mume wa mtu ni halali, hapana. Nakuja hapa nikwambie usherati ni mbaya, pombe ni hatari. Ukifanya hayo mambo, wewe mke unafanya uzinzi, utaletea mmeo ugonjwa wa kisonono, utaletea mmeo ugonjwa wa ukimwi. Mwanze kubandika majina ya magonjwa hapa. Oh, magonjwa ya mafupa, oh, magonjwa ya maziwa, oh, na kumbe ni mafundisho uliyofundishwa ambayo hayakukuweka kwa laini. Unatakiwa ukae kwa laini ya kwamba Mungu anataka tufanye hivi, Mungu anataka tuache dhambi, Mungu anataka tujitakaze, tuyavue mavazi ya kale, tuvae mavazi mapya ya utakatifu. Neno limesema, nikaona Yerusalemu mpya umeteremka, mji uliokuwa umevaa mavazi kama ya bwana harusi, bi harusi. Sasa wewe naye, Mungu ana haja na wewe, Yesu ana haja na wewe. Matendo yako yaonekane, matunda ya matendo yako itakuwa yatakutambulisha wewe ni nani. Matendo yako yatakuonyeshana kama wewe ni Mkristo katika kijiji chako. Matendo yako katika ndoa yako, mumeo ataiona. Matendo yako katika ndoa yako, wewe mzee, mkeo atayaona. Watoto wako wataona matunda ya Ukristo wako na ubaba wako na umama wako. Maana imesema ya kwamba hakuna vile mchongoma utazaa matunda ama chungwa lizae ndimu ama ndimu izae chungwa, haiwezekani.